Joani, mpaka muda huu hajafika jamani. Hata salio sina. Acha tusubirie.
Dada,
Be mdogo wangu.
yaani acha nikwambie kitu. Kuna mtu hapa kanitafuta. Sielewi hata sijui ni nani, kakazania ananiambia ananifahamu, mara sijui tulionana wapi, mara sijui wewe anakufahamu, wewe ndio umempa namba yangu.
Mimi sijampa namba yako mdogo wangu. Hebu jaribu kumuuliza, labda ujaribu kuambia ni nani.
Yaani hapa nishamuuliza yeye nani, kakazana ananiambia ananifahamu, kujitambulisha hataki.
Basi achana naye. Sasa mdogo wangu, huyo mtu anayekusumbua kila siku, maybe huenda ni marafiki zako ambao hata mmemaliza nao shule. Hebu jaribu kumuuliza vizuri. Alafu mimi waga sio mwepesi kufuatilia mambo yako. Jaribu kufuatilia hata marafiki zako ambao mmetoka nao huko mtaani. Jaribu kuongea naye vizuri. Kama nakusumbua namna vipi, achana naye, endelea na maisha. Kwa sababu mdogo wangu Sharifa.
Njoo dada.
Alafu muda wa kodi umefika jamani.
Kodi tena.
Maana mwezi uliopita nilipa mimi. Kwa mwezi huu mdogo wangu jamani, hebu jaribu kupambana tulipe kodi ya nyumba. Sina jua tena maisha kuzalishana jamani, akija mwenye nyumba nakuwa ananilii purukushani, hatupendi tuje tuaibike mtaani mdogo wangu.
Umeanza sasa na wewe. Sasa dada, mimi unaniambia eti kwamba nitoe kodi. Wewe mwenyewe unaelewa mimi nina kazi gani ninayofanya mpaka nitoe kodi? Sina kazi yote ninayofanya, alafu unaniambia nitoe kodi. Bwana kama wewe huwezi kulipa, wewe ndio unayefanya kazi. Kwa wewe ndio unatakiwa ulipe kodi humu ndani. Kama huwezi kulipa basi tukae tufukuzwe, mimi sijui.
Ya kwangu, ya kwangu, ya kwangu, ya kwangu, ya kwangu. Koma wewe, ya kwako ukimwambia bibi na mimi namwambia.
Nitakuonyesha.
Kwanza mimi ananipenda kuliko wewe. Wewe umekuja kukaa hapa tu ueleweke.
Ah, ndo najidanganya eh? Sasa subiri, nitakuonyesha.
Sharifa mdogo wangu, kwa hiyo siku hizi umeanza tena kunipandisha kifua chako eti? Mimi kumbuka mimi dada yako humu ndani, kila kitu, chakula ni mimi, umeme ni mimi, kila kitu mimi. Inabidi na utafute hela ya kodi ulipe, sawa? Umeshakuwa mtu mzima na inabidi utafute kazi ya kufanya. Sio tu unakaa ndani, unakaa tu na simu ndani una chat na chat. Utakula hiyo simu yako mdogo wangu. Naomba utafute kazi, kama uwezi naomba unyenyue miguu yako uondoke. Siwezi kulisha mtu mzima, umeshakuwa yaani una akili timamu, tafuta kazi ya kufanya tupate humu tunakulaje, umeme, kila kitu. Sio kazi tunakaa tunakaa ndani unajilemba lemba. Utakula urembo wako mdogo wangu. Shauri yako. Mimi nakwambia nyonyo ya mwisho. Naomba utafute kazi na kodi ulipe. Nimemaliza.
Aya, baki na nyumba lako.
Ai Mungu wangu, nipe uvumilivu mimi mdogo wangu Sharifa. Nitumie njia gani ili kumwepusha mdogo wangu akae kwenye mstari sahihi? Mungu wangu nipe uvumilivu mimi na maisha kwa kweli.
Ya kwangu hii hela mimi ya kwangu.
Wesa wewe.
Kumwambia bibi.
Wesa.
Abe.
Ngojeni niwakute humo humo. Nimesikia makelele, shida nini?
Huyu hapana ni hela yangu.
Hela nyinyi mmetoa wapi?
Tumeikuta hapa.
Mmeikuta
Mimi ilikuwa ya kwangu.
Wewe umetoa wapi hela?
Tumekutia hapa ya
Hiyo hela mnajua ni ya nani? Hapo wewe. Hapo mali yako wewe. Nimeshawaambiaje?
Tumekutia.
Mmeikuta mnajua ni ya nani? Hapo wewe Mariamu wewe. Harakisheni. Naomba kila mtu ashike kazi. Naambia dakika moja kazi zile zimeshaisha. Nyie kulia mlia ila kazi.
Hatukutaki.
Muwe hamtaki, muwe hamnitaki, hamnipendi, nataka kazi zote zifanyike na mtanipenda.
Tuje kusema kwa bibi.
Mje mseme tu. Pumbavu zenu nyie, mnaujua uchungu nyie. Tena mfanye kazi haraka. Naingia ndani kulala. Mpepete huo mchele, mmalize mpike. Mtakuja mniamshe humo ndani. Mmenielewa? Waangalie sura zao.
Hodi. Shikamoo dada.
Marahaba, mambo?
Poa.
Tupo.
Asante.
Saidia nini?
Dada, mimi nimepotea, naulizia kwa dada Johari.
Bea.
Sijui kama unapafahamu.
Amekwambia anakaa mtaa huu?
Ndiyo.
Umesema nani?
Dada Johari.
Johari. Johari hamna, simfahamu kweli mdogo wangu. Nitakuwa nakudanganya. Labda cha kukusaidia hapo nikwambie mdogo wangu. Unaona hii barabara hii hapa? Hii hapa barabara hii.
Ehe.
Nyosha nayo, ukifika pale mbele utaulizia, waambie namba mnisaidie kuna nini, nauliza kwa da Johari. Huenda akakusaidia sasa mdogo wangu.
Sawa.
Haya, karibu tena mdogo wangu.
Asante.
Haya, bye.
Haya.
Haya.
Hodi.
Karibu, pita, mlango uko wazi.
Naona umekaa tu umerelax.
Shogangu, nitaenda wapi?
Ah, sawa.
Karibu.
Asante.
Tu.
Johari, nimeona nije nikutembelee. Maana yaliyonikuta leo.
Umekutwa na nini tena rafiki yangu? Mbona unanishtua?
Unajua nini Johari? Yule bwanangu niliyekwambia alinipigia simu akaniambia anakuja.
Ehe.
Kwa hiyo nilienda kuonana naye. Mpenzi, kama nilivyokuambia, hapo ndo nyumbani kwetu. Kama nilivyokuambia mama hayupo.
Mama yako hayupo, tusije tukafika huko tukaanza kuzinguana. Jua tena mimi sipendi hizo.
Hapana, mama hayupo. Mama hayupo.
Wapi maskani?
Twende, ni hapo tu.
Tembea. Ora vipi wadogo zako hawamo?
Hawapo.
Ah, kama vipi wewe pata mkeka tuchili hapa. Si unajua mimi ndani uongo ndani leta mkeka, si unajua tena.
Haya.
Chap chapu. Hapa nimefika yani si unajua ile. Hapo vipi msosi ndani humo ni?
Usijali mpenzi, msosi ni wa kuandaa tu. Wala hata usiwe na hofu.
Yaani nimekumisi mama. Yaani kipindi nimetoka nimekuwa kila dakika nakuwaza wewe.
Kuzidi mimi.
Wewe haufiki.
Yaani mimi mwenzio nilikuwa nimekumisi, yaani hata kulala nilikuwa silali.
Tena. Sio unanidanganya.
Kweli kabisa.
Unajua sasa hivi mimi sikuamini wewe.
Uniamini kwa ipi sasa kipenzi?
Ah.
Hizo siku nilizokumisi nataka leo uzifidishie. Ndio hivyo.
Leo tu leo.
Leo leo, maana mama hayupo, watoto wangu hawapo. Yaani nataka yani leo nijisikie amani.
Ah, mimi kweli nimeamini.
Yaani nimekumisi kweli. Sasa mpenzi, kama nilivyokuambia, tuingie ndani tukafanye yetu, maana niko peke yangu.
Sio wewe tu, mimi mwenyewe kwa nimekumisi kishenzi yani.
Kweli.
Unajua tena miaka yani sijakufanya kuchafua kitanda mimi, si unajua tena.
Twende basi tuingie sasa ndani, maana hapa tunachelewa tu.
Walai tena kanda kitanda, si unajua tena.
Kitanda kiko tayari.
Oh.
Na hivi viatu vya nani?
Hata mimi mwenyewe sijui hivi viatu vya nani. Hata vieleweke hapa.
Basi tuingie ndani.
Hodi.
Odi.
Hodi.
Odi.
Hodi.
Odi.
Ah, mama mdogo tayari tutakuja kusema kwa bibi.
Mama mdogo, tunakuja kusema kwa bibi.
Ehe. Na nyie kitu watoa huku, si mmeniambia kwamba mnaenda kutembea? Mmeniachisha raha zangu hapa nazozifanya, mnakuja kuja. Hivi nyie watoto mkoje?
Tutakuja kusema kwa bibi.
Mnakuja kusema nini?
Tunakuja kusema ulikuwa umeleta mwanaume ndani.
Nyie mnadharau sana. Mnaenda huko, mnakuja mnaniachisha mambo yangu.
Ehe, kwa hiyo ikawaje?
Ndio hivyo bana. Wamenifumania humo ndani. Wakasema wanakuja kumwambia bibi yao. Na nimewapiga.
Wewe
Nimewakung'uta.
na mwenyewe na kiburi.
Ah, hey. Na wale watoto wana viburi.
Eh?
Unajua viburi? Yaani hata sijui tu matoto ya wapi yale. Nakwambia nimewapiga.
Ehe.
Yaani sijui wale watoto wa aina gani.
Oh, Shem.
Shem.
Naam.
Karibu tupo Shem.
Asante. Wife, za saizi?
Salama kipenzi, za majukumu.
Nzuri kabisa, unaendeleaje?
Si wazima.
Mtoto wangu. Njoo. Njoo hapa hivi. Vipi umekula? Hmm? Umeshakula? Hmm? Vipi, amekula huyo mtoto?
Shakula.
Sasa. Umepika nini?
Tumepika tu chakula unachokipenda.
Sawa sawa. Ah, sawa. Unaweza kaniandalia hata mimi.
Karibu. Hapa ndo tunapoishi sisi, kwa karibu. Sasa mpenzi, si nilikwambia naishi na dada? Basi ngoja nikamfuate niongee naye kwanza, alafu nitakuja sasa.
Okay, poa.
Mbona ameondoka?
Hata mimi sijui.
Kuna mgeni huko?
Nani?
Mgeni, nenda ukamwone. Sio ulikuwa unaniambia mara sijui hakuna nini, hamna nini. Nenda ukamwambie kile unachokihitaji, kamwambie.
Karibuni. Sharifa.
Ndio dada.
Nani huyu?
Wewe muone.
Niongee mara ngapi sitaki nyumbani kwangu wanaume? Niongee mara ngapi ili niolee mdogo wangu? Nitumie lugha gani? Eh? Naongea na wewe, nitumie lugha gani mdogo wangu kuwa nyumbani kwangu sitaki wanaume? Niongee mara ngapi?
Wewe ulikuwa umesema sijui luku imeisha. Sijui hamna umeme, hamna nini. Baba mwenye nyumba kaja hapa. Sasa dada, ulitegemea mimi nifanyeje? Unaelewa sina kazi. Mwambie wewe mahitaji yako ulikuwa unayasemea. Sina hela. Kama hutaki mfukuze afu tukae hivyo hivyo, usinisumbue. He.
Mpenzi, vipi? Huyu ndo dada huyu. Mbona sielewi? Na unazidi kunichanganya, na pindi toka awali nilikwambia kwamba usije ukazua mengine. Kulikoni sasa?
Aliyekupa ruhusa kuongea kwa nyumba yangu nani? Naongea na wewe. Aliyekuruhusu kuongea kwenye nyumba yangu nani? Kwanza mwanaume mwenyewe upo upo tu. Mtu hujui kuvaa, cheki viatu. Mwanaume unavaa bangili, unavaa heleni. Kweli? Mdogo wangu Sharifa. Huyu ndo mume wako, huyu ndo mpenzi wako huyu Sharifa. Sharifa, naongea na wewe mdogo wangu.
Wewe kwani muone? Muulize.
Sharifa mdogo wangu unapotea. Hebu kwanza wewe jitazame jinsi ulivyo, alafu tazame na kama mnaendana. Sharifa mdogo wangu, kumbuka maisha ni magumu. Acha na kazi ya wanaume, wanakudanganya, wanakupotezea muda wako Sharifa.
Aya, imetosha sasa, imetosha mama kuongea. Naona sasa hivi umeshakuwa mshauri. Kila siku Sharifa, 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 Sharifa. Jamani, imetosha. Dada, ulisema unahitaji vitu ndani. Nimemleta mtu akupe hela unazotaka wewe. Bado unanipigia kelele. Umemwomba hela akakunyima? Umemwomba hela akakunyima? Aya, hatuendani sio hatufanyi. Wewe inakuhusu. Hebu fanya hivi, kama unahitaji muombe unachokitaka. Kama haiwezekani tuondoke. Tusisumbuane akili bwana.
Mungu wangu nipe uvumilivu na mdogo wangu.
Na wewe Mungu wako kila siku, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu ashakusaidia nini bwana? Usiona tuongelee kwamba
Da. Poa. Mpenzi. Hivi shida nini au kuna tatizo gani hapo kwenye familia yenu?
Hamna tatizo lolote.
Na haya maneno mengi yote haya yanatoka.
Hayo yenyewe hayakuhusu.
Au mimi nimekuja hapa, nimekuja na nini? Haya, nimesikia kwamba kuna luku sijui imeisha, sijui mboga. Sasa maana najua kama tatu. Taa inawashwa na shilingi 1000, alafu mboga, kuhusu mboga 1000 inatosha. Sasa nyinyi ni watu wawili, basi kuna 2000. Sawa? Umenielewa? Na nahisi ndio hivyo.
Mungu wangu. 2000 Sharifa mdogo wangu, kweli mwanaume gani ambaye anatembea na hela shilingi 2000?
Hayo hayakuhusu. Ulikuwa unahitaji mahitaji hapo hela. Masuala ya kusema nitembee na mwanaume wa 2000, we hayo hayakuhusu. Chukua hela kama hutaki, kausha. Au hapo hata una hiyo 2000. Unayo? Una. Chukua.
Umeme na kodi sio na nini. Sitaki kusikia.
Da.
Baby, unaweza tu kaondoka.
Haya ndo maisha. Hivi kumbe watoto wa geti kali ndo mlivyo hivi? Au dadako?
Hebu ondoka tutaongea. Inuka ondoke. Inuka. Tutaongea. Toka.